Kimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Watani wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi.
Kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke, na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tuko wanyonge, kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo, si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu, na wewe tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kabla hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu, hakuna sababu nyingine yote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe, ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni, tumekuja kumtapisha hapa hiyo pointi yetu moja hapa hapa, hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyie wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga amepata raha.
Hawajapendezwa na nyie kuja huku. Ni kama nyie mkampa kwamba wamenuna.
Hawajapendezwa? Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wanani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni. Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.